Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Riyadhus Salihin, babu karahiyati tamanni al-maut, mlango wa kuchukiwa kutamani kufa. Ni jambo linalochukiwa na dini, halipendwi, ni makruhu, ndio karaha, linalochukiza kwa neno jingine. Mlango wa kuchukia kutamani kufa. Haitakiwi kutamani kufa mtu, kwa sababu uhai ni neema Mwenyezi Mungu kakupa. Tena kwa nini unatamani uhai huo ukuondoke? Mbona angekupa mali usingetamani uwe maskini? Mbona akikupa uzuri hutamani uwe mbaya wa sura? Mbona akikupa afya hutamani uwe mgonjwa? Mbona akikupa ujanja hutamani uwe mjinga? Mbona akikupa elimu hutamani uwe mbumbumbu? Na zote ni neema hizo. Tena inakuwaje akakupa uhai alafu wewe unatamani kufa? Ni makruhu, tena karaha kubwa sana kuwa mtu anatamani kufa. Heri mauti kuliko mahaba haya. Mapenzi ya dhati yamenishukia, yangu tathibiti imenichongea. Heri mauti kuliko mahaba haya. Haya maneno ya washairi katika mambo yao ya kuimba, lakini dini haitaki mtu atamani kufa isipokuwa kwa sababu maalum zitatajwa huko. So yale ni mambo yametoka nje ya taratibu za dini, na ndio maana yanakuwa makruhu. Tuseme mashairi mengine ni halali, mashairi mengine ni haramu, mashairi mengine ni makruhu kwa mujibu wa maudhui iliyomo. Achilia mbali sasa na michanganyiko na mambo mengine ya dhambi yanayofanyika kupitia hizo nyimbo. Sasa uharamu unaongezeka kutokana na yale mambo mengine, vikorombwezo vinavyoingia. Lakini yanaweza kuwa mashairi ni mazuri sana, yakatiwa vikorombwezo vya haramu, yakabaki yale mashairi kwenye uhalali, lakini namna yanavyoimbwa yakapelekea kwenye uharamu. Ndio maana mimi wakati mwingine watu hunishangaa sana, mbona shekhe huyu mara ananukuu nyimbo za huyu mara huyu? Hapana, mimi ninapozungumza shairi nazungumza shairi kama shairi na maudhui yake, na nikikwambia shairi hili kwa maudhui yake katika dini ni haramu, katika dini ni karaha, kwa sababu hoja za kidini, maudhui ya lile shairi yanayozungumzwa ndani ya shairi lile. Lakini bila shaka vikorombwezo vya ushairi vinaweza vikalifikisha shairi lolote kwenye uharamu, hata kama lina maneno mazuri. Tumefahamiana vizuri hapo? Karahiyati, kuchukiza, tamani almauti, kuchukizwa kwa kutamani kufa, bisababi dhurri nazala bihi, kwa sababu ya dhara lilomshukia mtu lolote likapata tatizo la dunia, basi anatamani afe. Hilo halitakiwi, kwa sababu dunia ni chumba cha mtihani. Kama ni chumba cha mtihani, majibu yaliyokuwa ndio na sio yote yamo. Uchague wewe majibu yanayokuwa sahihi uyafuate, na yaliyokuwa sahihi uyaache. Tena sasa yamekukabili, unatamani kufa vipi? Inakuwa wewe umeamua kujiunga na jeshi, alafu unakwenda vitani, ukisikia risasi unajitundika, unajinyonga. Sasa wewe askari gani? Wewe umekwenda vitani, kufa ndo ultimate, ndo tukio la mwisho litakalokukuta. Kwa hivyo wewe pambana mpaka ufike katika hatua ya mwisho, tena huko ndo kunakuja kufa. Sasa wewe hujafika hatua ya mwisho, tayari unajinyonga mwenyewe, utakuwa si askari. Tumefahamiana vizuri hapo? Na Muislamu kaja duniani kama askari wa Mwenyezi Mungu, kwa lazima aishi kwa falsafa ile ile anayotaka Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Wala ba'sa bihi, na hakuna ubaya kwa jambo hili la kutamani kufa, li khawfi alfitnati fi dini, ikiwa ataogopea mtihani katika dini yake, kwamba atafikishwa mahala sasa atafanya mambo ambayo Mungu hayataki. Sasa hapa anasema ya Rabbi, bora uniondoe mimi duniani kuliko kuyafanya haya ambayo mimi siyataki. Pale sawa, anaweza kutamani kufa ikiwa anaona kuwa akibaki hai atafikia mahala pa kumwasi Mungu kupita kiasi, kutokana na nini? Mazingira yanavyombana na kumsogeza. Hapo itaruhusiwa. Lakini katika maeneo mengine yote tu ya dhiki za dunia apambane, atafute namna ya kuishi. Tumeelewana vizuri hapo eh? Kaiweka vizuri sana heading hapa al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, au kama aliyekuja mwingine kafanya hivi au yeye mwenyewe Imam Nawawi, lakini kafanya vizuri sana. Anasema babu karahiyati tamanni al-mauti bisababi dhurri nazala bi, mlango wa kuchukia kutamani kufa kwa sababu ya dhara lolote lililomshukia mtu.
Bisababi dhurrin nazala bihi, kwa sababu ya dhara lililomshukia mtu, yani lililomtokea dhara lolote, asitamani kufa kirahisi. Tumefahamiana? Wala ba'sa bihi, na hakuna ubaya kwa hilo jambo la kutamani kufa, li khawfi fitnati, akiogopea kutakuwa na mtihani mkubwa fi dini, katika dini itampelekea yeye kuipoteza dini yake, kumwasi Mola wake. Basi hapo ni afadhali atamani kufanyaje? Atamani kufa. Labda tuende ndani ya hizi hadithi, hii maudhui itafafanuka vizuri vizuri zaidi. Hadithi ya kwanza kabisa aliyoiweka Alimamu Nawawi katika kitabu hichi kwenye mlango huu inasema, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yatamanna ahadukumul mauta imma muhsinan fala'allahu yusta'tabu, muttafaqun alayhi wa hadha lafdhul Bukhari. Nimeisoma sawa sawa ndani ya vitabu vyenu ndivyo ilivyoandikwa. La yatamanna ahadukumul mauta imma muhsinan, ndivyo ilivyokuja hivyo au kuna maneno tofauti? Iko sawa sawa. Fala'allahu yusta'tabu, muttafaqun alayhi wa hadha lafdhul Bukhari. Wa fi riwayatin limuslimin an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an an-nabiy an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala la yatamanna ahadukumul mauta wala yad'u bihi min qabli an ya'tiyahu innahu idha mata inqata 'amaluhu wa innahu la yazidu almu'mina umruhu illa khaira. Tumezisoma hadithi zote mbili hizi kwa sababu ni njia mbili zilizokuja katika hadithi hii, lakini zote zinazungumzia jambo lile lile moja, na ndio maana zimekuwa ndani ya kipengele kimoja. Hata mtu anayetoa mawaidha au anayetoa hutuba anataka kutumia hadithi, anaweza kutumia yote katika hizi mbili, au anaweza kuzichanganya zote mbili kwa pamoja, kwa sababu zinazungumzia kitu kile kile kimoja, lakini kwa namna mbili kidogo tofauti. Wacha tuitizame ya kwanza kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amwiradhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya, la yatamanna ahadukumul mauta, asitamani mmoja wenu kufa. La yatamanna, asitamani, ahadukumul mauta, mmoja wenu kufanyaje? Kufa. Imma muhsinan, imma anaweza kuwa yeye ni mtu mwema. Sasa tena akatamani kufa kwa sababu gani? Kwani ana wasiwasi gani? Fala'allahu yusta'tabu, huenda akakubaliwa toba yake akasamehewa. Kwangu mimi andikwa fala'allahu yusta'tabu, ye yenye dhumma, sini yenye sekna, te yenye fatha, aini yenye sekna, te yenye fatha na be yenye dhumma. Kwangu mimi kwenye kitabu changu.
Falaallahu yazdadu.
Ngoja mwingine ambaye kuna neno limezidi ambalo sio hili yusta'tabu alisome. Mmoja tusoma limeandikwa vipi? Yazdadu. Kwangu mimi yazdadu inakuja kwenye eneo labda jingine, lakini hapa hakuna. Twende kwanza tufasiri hii yangu mimi, alafu tutazama hilo neno katika vitabu vyenu lilokaa.
Falaallahu yazdadu wa imma musian falaallahu yasta'tib.
Ndio kwangu mimi nasema, kwani nakataa kwa kitabu chako kimeandika hivyo? Sasa manake kama vile unajenga hoja kwa mimi nakataa kwa kitabu chako hakikuandika hivyo. Nasema kilivyoandika kitabu nilicho nacho mimi. Sasa na tafsiri, alafu tena tutaangalia hivyo vingine vimeandika vipi. Mwalimu namna gani wewe? Wewe ni mwalimu bwana, nakutegemea hapo. Nikiwa sipo likamate hili darasa. Twende kwa utaratibu. Wako kwangu mimi kumeandikwa hivi. Kwenu nyie nakubali kumeandikwa vingine, wala sijakanusha kilichoandikwa kwenye vitabu vyenu. Kwangu imeandikwa la yatamanna ahadukumul mauta, asitamani kamwe mmoja wenu kufa. Imma muhsinan, huenda akawa yeye ni mtu mwema, fala'allahu yusta'tabu, basi anaweza akakubaliwa toba yake anapokuwa kakosea. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu al-Bukhari, imewafikiwa na vitabu vyote na hili ni tamko la Bukhari. Sasa mwalimu, hebu soma wewe kwako imeandikwa vipi, alafu tuone wanafunzi wanawafiki kipi, tutafsiri.
La yatamanna ahadakum almauta
Ahadukum, dali na dhumma.
ahadukum almauta ima muhsina falaallahu yazdad wa imma musian falaallahu
Sawa sawa. Kwa hivyo, kwa maana kitabu changu nataka kunambia kuna maneno pengine huenda katika hadithi hii yamenyofolewa. Tumeelewana? Sawa. Mmesoma kama kitabu kilivyoandika. Ikiwa hivyo, manake asitamani mmoja wenu kufa, kwa sababu anaweza kuwa mtu mwema akaongeza katika mambo ya kheri, yazdadu, akaongeza katika mambo ya nini. Sasa anataka kufa vipi wakati akibaki hai na yeye ni mwema, atafanya mema zaidi, thawabu zake zikawe nyingi na daraja yake ikawe kubwa peponi. Tena ana haraka gani? Kwa sababu akifa pepo itakuwa haijawa tayari, nasubiri mpaka siku ya kiyama. Lakini yeye akiendelea kuishi kwa miaka 10 20 mbele, ataendelea kufanya mema na fungu lake litakuwa kubwa. Tena ana haraka gani? Ni sawa sawa na umekaa msikitini umefanya itikafu, alafu sala alfajiri imekuja bahasha 10,000 10,000, alafu mtu mmoja akakwambia na dhuhuri kuna mtu anazileta, utatoka wewe itikafu hiyo? Si utakaa tena dhuhuri zitakuja 10 10? Hamna popa sema na alasiri kuna jamaa mmoja akasema analeta tena 10 10, utatoka? Utatuma message nyumbani, kopeni popote mpike chakula mimi nakuja. Ambwa na alasiri ngoma ni hiyo hiyo. Sasa ngoja nibaki. Na magharibi na lishai ngoja nibaki. Inatarajiwa na kesho alfajiri itakuwa tena. Ngoja nikapate kimoja nyumbani alafu nitakuja hapa kabla ya sala alfajiri. Kimoja kikombe cha chai. Ili nije hapa. Watu wengi nikizungumza hivi wanakuwa wanapata tabu kidogo. Kimoja kikombe cha chai nkanywe alafu nitarudi hapa saa 8 za usiku, saa 9. So utatamani kutumia fursa ile ili kuzidi kupata. Sasa usitamani kufa ikiwa wewe ni mtu mwema, kwa sababu kila ukiongezewa umri utapata fursa ya kujiongezea thawabu za akhera. Ndio hiyo neno yazdadu. Wa imma musian, au sio? Au ni mkosefu anafanya makosa, yustatab, atapata nafasi ya kusamehewa. Kwa hivyo ule umri ukiwa mwingi anaweza kufanya nafasi ya kupata akafanya toba, kusamehewa, ndio yustatab. Akapata nafasi ya kusamehewa makosa yake kwa kutubu. Kwa hivyo hana sababu muumini wa kweli ya kutamani kufa. Ndio maana Mtume salama akawakataza watu wasitamani nini? Kwa sababu ukiwa mwema utapata fursa ya kuongeza mema, ukiwa mbaya utapata fursa ya kutubu. Sasa kwa nini unatamani kufa? Hakuna sababu ya kutamani kifo. Kikija kije umekipokea kwamba ndo hatma, hakuna namna. Na ndio maana hakuna uchamungu wa kusema mimi naumwa nisijitibu nikafe. Huo si uchamungu. Madhali dawa ipo, jitibu uendelee kupona. Kama mwema uendelee kufanya mema, na kama mbaya utubu. Imefahamika? Imekaa vizuri kabisa hadithi. Baada ya nyongeza zinazotoka kwenu. Mimi nasoma kile ambacho kimeandikwa kwangu, alafu mtaniambia zile nyongeza ambazo zinatoka kwenu kama itatokea hivyo. Sababu hichi sicho kile kitabu changu nilichokuwa nakitarajia, lakini si tatizo. Wa fi riwayati li Muslimin, na katika mapokeo mengine ya Muslim njia ya pili, an Abi Hurairah, kutoka Abi Hurairah radhiallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu amesema, la yatamanna ahadukumul mauta, asitamani mmoja wenu kufa. Maneno ni yale yale. Wala yad'u bihi, wala siombe jambo hilo kwamba Mungu nipe kifo, Mungu nipeleke, bora nife, heri nife. Ndo nkanukuu pale, heri mauti kuliko mabaya. Hakuna heri mauti. Dunia ni mitihani, lazima uikabili kama inavyokuja. Kifo kikija unakipokea kwa sababu ni jambo la lazima. Tumefahamiana? Wala yad'u bihi, wala sikiombe hicho kifo. Min qabli an yatiyahu, kabla hakijamjia kifo asikiombe. Kifo kije kwa wakati wake uliopangwa na Mwenyezi Mungu. Innahu idha mata, kwani hakika yeye akishakufa, nqata amaluhu, vitendo vyake vitakuwa vimekatika. Wa innahu la yazidu almu'min umruhu, na hakika haumuongezei mu'mina, la yazidu almu'mina umruhu, haumuongezei muumini umri wake illa khaira, isipokuwa nini? Ni khairi. Mtu mwenye imani kila akiwa na umri zaidi atapata nafasi zaidi ya kufanya jambo la khairi. Kwa hiyo unaikuta hii hadithi ya pili na hii hadithi ya kwanza zimeshonana katika namna moja, zote zinazungumzia kitu hiki kimoja, kwamba mtu kutamani kufa hakuna sababu. Akiwa mwema asitamani kufa, na akiwa mbaya asitamani kufa. Tena kifo cha nini? Kifo kiwe ni kimekuja, hakina budi, sio kwamba unakitafuta. Ndio maana ya hizi hadithi mbili. Tumeelewana eh? Na tumeziba viraka viraka kwa mujibu wa vitabu tulivyo navyo. Hadithi inayofuata, Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yatamannayanna ahadukumul mauta lidurrin asabahu fa in kana labudda fa'ilan falyaqul Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Muttafaqun alayh. Well balanced statement. Kauli yenye urari kabisa, yenye vipimo. Hii imekaa kwa vipimo maridhawa kabisa kauli hii ya bwana wetu. Hebu tumsalie Mtume. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tukiitizama tutaiona kutoka kwa Anas radhiallahu anhu, na tumemzungumza katika Suwaru min Hayati Sahaba Anas bin Maliki, sahaba wa aina gani huyu aliyeishi umri mrefu na utoto wake wote takriban amejifunza kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni mmoja katika waliopokea hadithi nyingi pia za Mtume. Qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, kasema la yatamannayanna ahadukumul mauta, asitamani kamwe mmoja wenu kufa. Tena hii kaitia nuni taukidi, kule kasema la yatamanna, huku kasema la yatamannayanna kwa nunu taukidi ya msisitizo. Na ikija nuni taukidi basi ile alif maksura inageuka ye, alafu kuna mabniu ala alfathi inakuwa katika irabu za nahwu. La yatamannayanna, asitamani hata siku moja, asitamani kamwe, asitamani kabisa. Tafuta neno lolote lile ambalo unaona ukilitumia kwa mujibu wa lugha ya Kiswahili litaonesha mkazo katika hili katazo. Usilazimike kuchukua Kiswahili kikongwe, asitamani kamwe, dhahiri, si lazima. Wengine Kiswahili hicho hakiwaingii. Asitamani hata siku moja, asitamani kabisa. Tumefahamiana? Si lazima kurithi kila neno tulilolikuta kutoka kwa wazee wetu katika tafsiri. Mengine yamekaa vizuri makini, lakini mengine kwa mujibu wa namna ya usemaji wa sasa yanaweza kuwa yamepoteza mvuto. Kwa hivyo unabadilika kidogo. La yatamannayanna, asitamani kamwe, asitamani hata siku moja, asitamani kabisa, ahadukum, mmoja wenu, almauta, kufa, lidhurrin asabahu, kwa dhara lolote lilomsibu, lolote, lidhurri nakira, dhara lolote lilokusibu, umekamatwa uko jela, umepigwa, umefanyaje, dhara lolote, nakira, lidhurrin, usitamani hata siku moja kufa, kwa sababu uhai ni neema na hujui uko mbele kuna nini kitakuja katika maisha yako. Fa in kana la budda fa'ilan, basi ikiwa hana budi afanye jambo la kufanya kutokana na hilo dhara lilomkuta. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hana budi kuwa ni mwenye kufanya jambo, kwamba lazima afanye jambo lolote la kusema, la kulalamika, la kusikitika, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anaongoza cha kufanya. Ndio maana nikasema kauli hii ni ya urari kabisa, yenye vipimo, well balanced statement. Imekaa vizuri sana kwa sababu imemzungumza binadamu kuwa anaweza kufika mahala naye hawezi kunyamaza, hawezi kuvumilia, lazima atoe dukuduku lake katika nafsi yake kutokana na dhara lilomkuta. Basi kama hapana budi ana jambo la kufanya au la kusema, afanye hivi. Falyaqul, na aseme, Allahumma, ewe Allah, ewe Mola, ewe Mwenyezi Mungu, ahyini, niendelezee uhai wangu, makanatil hayatu khairan li, muda ambao kwamba uhai ni kheri kwangu, yani niachie niishi, kama kuishi kutakuwa na faida na mimi, usiniondoe, nibakishe. Ikiwa maisha yatakuwa na faida na mimi, ndo utasema Allahumma, ewe Allah, ahyini, niendelezee uhai. Maana uhai yashakupa tayari, unao. Kwa hivyo unaomba muendelezo wa nini? Wa maisha. Niendelezee kuishi, ma kanatil hayatu, muda ambao kwamba uhai huu umekuwa khairan li, ni khairi kwangu, basi niendeleze. Kuna kitu kinaingiliana, pengine simu zinapigwa pigwa alafu zinakamatana na mitandao, ndio maana unasikia hiyo tu, hakuna bomu lililotegeshwa, msipate wasiwasi. Ina kera kera kidogo eh? Basi inshallah atafahamu huyo anayefanya hivyo. Watawafani, na nipe kufa, nipe mauti, ndio tawafani. Lakini hili neno tawafani linakuwa la kistaarabu zaidi kuliko amitni. Au kuna mtu kaweka simu kule inachajiwa, alafu iko karibu na sehemu za kureact.
Iko hapa hapa, inatoka hapa hapa inayoita, lakini sioni kama inapwesa wala inakonyeza. Hapa sijaona inayopwesa wala kukonyeza. Wasiwasi wangu mimi ni ile kule. Basi twendeni inshallah khair. Hapa sijaiona mpaka sasa. Ningeiona mimi ningeidhibiti haraka sana kwa ujasiri wa kiaskari hasa. Haya, watawafani na nifishe, nipe mauti, ndo tawafani. Lakini neno zuri zaidi kuliko ile amitni. Ile amitni nifishe, manake ni uwe. Unaweza kusema katika lugha inakuwa kama lugha ya kihuni kidogo, ni uwe. Na siku hizi wahuni nao wanalitumia neno hili. Jamaa kakuua sana juzi, manake kakusema vibaya. Kakusema vibaya manake kakuua, eh? Na kakufyagilia manake kakusema vizuri. Haya ni maneno ya kihuni. Kwa hivyo tawafani, kama kule anasema katika sura Yusuf, tawafani musliman walhiqni bisalihina. Nitimizie umri wangu, ndio maana ya tawafani, nitimizie umri wangu, kama Mwenyezi Mungu alisema ya Isa inni mutawafika warafiuka, ile nitakutimizia muda wako alafu nitakunyanyua kwangu. Sitawafa ni kutimiza muda, basi watawafani nitimizie muda wangu wa kuishi. Idha kanat alwafatu, ikiwa kutimiziwa muda wa kuishi, khairan li, ndio khairi kwangu. Muttafaqun alayh. Haya ndio maneno ya kusema mtu akiwa anajiona yuko katika mazingira ya kufa, aseme Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Kama hawezi kusema kwa Kiarabu aseme ewe Mwenyezi Mungu nipe mauti ikiwa kufa ndio khairi yangu, na nibakishe hai ikiwa kuwa hai ndio khairi. Mambo kama hayo si jambo la kuyalazimisha mauti, wala si jambo la kulazimisha uhai. Unamwachia yeye mwenyewe Jalla Jalaluhu akuamulie lipi lina kheri na wewe aliamue. Ikiwa la kubaki duniani ubaki, ikiwa la kuondoka uondoke. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na nani? Hadithi inayofuata, wa an Qais ibn Abi Hazim qala dakhalna ala Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu na'uduhu wa qad iktawa sab'a kayatin faqala inna ashabana alladhina salafu madaw wa lam tanqushum ad-dunya wa inna asabna ma la najidu lahu mawdi'an illa turaba ولولا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا أن ندعو بالموت لدعوت به ثم أتيناه مرة أخرى وهو يبني حائطا له فقال إن المسلم لا يؤجر في كل شيء ينفقه إلا في شيء يجعله في هذا التراب. متفق عليه وهذا لفظ رواية البخاري. Kutoka kwa Qais bin Abi Hazim ambaye anaonekana kuwa si sahaba kwa mujibu wa mtiririko wa hii hadithi, ni katika matabina, yani ni katika watu waliokuja baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakawa Waislamu wa mstari wa mbele katika tabaka la tabiina. Kwa hivyo yeye habari zake anazipata kutoka kwa masahaba ambao ndio wamemshuhudia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Anasema qala, akasema huyu Qais bin Abi Hazim, dakhalna ala Khabbab ibn al-Arat, tuliingia nyumbani kwa bwana Khabbab ibn al-Arat, mmoja katika masahaba wapevu sana, masahaba wa mwanzo mwanzo tangu pale Maka, na habari zake huyu zinajulikana. Khabbab ibn al-Arat alikuwa anafanya kazi ya uhunzi, kufua vyuma, lakini aliposlimu tajiri wake akakasirika, akamkamata akawa anamtesa sana, kachomwa misumari ya moto, imefika mahala katika mwili wake sehemu zote zina kovu. Ameteseka sana Khabbab kwa ajili ya Uislamu. Katika masahaba walioteseka kwa ajili ya Uislamu ni pamoja na Khabbab ibn al-Arat. Lakini naye Mungu akampa umri, akaishi umri mrefu pamoja na yale makovu. Ikawa wakati mwingine akikusanyika na watu hivi anataka kuwafundisha mambo, huvua hasa nguo yake ya juu, akawa kafunika kitovu tu na kwenda chini, ili na yale makovu ayaone, huku anafundisha huku anageuza na mgongoni, na hapa na hapa na hapa. Imekuwa yale makovu ni sehemu ya ualimu, anafundishia makovu Khabbab ibn al-Arat. Na udu huu tunamtembelea huyu bwana, waqad iktawa sab'a kayati, naye amepigwa pasi mara saba, amepigwa pasi mara Mara saba. Pasi zamani ilikuwa ni adhabu, sio pasi ya kunyoshea nguo. Kinachukuliwa chuma kama kile kilichokuwa cha utako wa pasi, alafu kina pengine mpini wa kukamatia hivyo hivyo, kinawekwa kwenye moto, alafu unapitishiwa kwenye nini? Kwenye mwili wako. Utaendelea kuamini kwa Muhammad mtume au utakufuru? Wanapitisha popote wanapotaka wao. Sendi zaidi, mnanijua mimi nikiamua kwenda zaidi nitamvua mtu nguo hapa. Wanapitisha popote wanapotaka wao. Tumefahamiana? Ingawa pia imekuja kubainika baadaye kuwa ni dawa katika baadhi ya sehemu zisizotembea damu kwenye mishipa, lakini haipigwi kwa nguvu kiasi hicho, inapigwa kidogo tu kwa ajili ya kuiamsha nini? Damu. Wao wameitumia kama adhabu. Kwa hivyo tumemtembelea naye amepigwa pasi mara ngapi? Mara saba kwenye mwili wake, Khabbab ibn al-Arat. Faqala, akasema, inna ashabana alladhina salafu, hakika wenzetu wale waliotangulia, madhau, wamekwenda. Na hapa tunaona neno salafia linajitokeza tena. Nilikwambieni sipendi malumbano ya makundi, lakini nasema ndani ya kusomesha na ndani ya kujifunza kuna vitu vingi utajifunza. Kwani huyu Khababu ni nani? Si sahaba? Halafu anasema wale ashabina salafu, ina maana yeye si salafu. Anawataja wale salafu waliopita, yeye si salafi. Na huyu naye aliokuja hapa akauliza ambaye ni katika matabina, yeye si salafi. Kama ukihesabu khairul quruni qarni thumma alladhina alunahum thumma alladhina alunahum. Sasa anawataja salafi gani na yeye ni salafi gani? Sasa utakuta bado hawajawa makini sana katika uchambuzi wa maneno yanayotumika ndani ya hizi dondoo zetu za dini. Na hii ni kwamba yanaibuka ibuka tu makundi na ushabiki na kila mtu kujitafutia jina, mara Hizbu Tahariri, mara sijui nini, kila mtu anatafuta jina ambalo analiona zuri zuri hivi analileta ili sasa avutie watu kupitia lile jina. Imeonekana kama ili jina Uislamu halitoshi, sasa kila mtu atafute tena jina lake. Wakati mwingine angalau unatengeneza jina kwa mujibu wa kazi unazozifanya. Labda sisi ni jumuiya ya walimu wa madrasa za Qur'an, lakini inajulikana bado ni mko pale pale kwenye Uislamu, lakini lile jukumu lenu la kazi ndio linatengeneza lile jina. Lakini sasa mnakuja na jina jipya ndani ya ule ule Uislamu katika mambo yale yale. Ni nini sasa? Mlio wazeze, kila utari unaoshika sauti ndio ile ile zingindindi zizizikidindindi zizizikidindindi zizizikidindindi, huleti kitu kipya, ni kutaka kuconfuse watu tu. Maana yote haya yamo ndani ya vitabu. Haya, twendeni tutaona. Kasema salafu wamepita, wamadhau, na wamekwenda. Yaani anakusudia wale wale masahaba wenzio waliokushakufa. Hakusudii kwamba kundi jingine, maana naye ni katika salafi yumo vile vile, wale ambao wameshapita wamekufa. Wala mtanqushum dunya, wala haijawapunja dunia. Haijawapunja nini? Dunia. Dunia haijawapa kidogo. Sio kwamba walikuwa hawana njia za kupata. Dunia haijawapunja, haijawapa kidogo. Kupunja maanake kumpa kidogo kuliko kile anachostahiki. Dunia haijawapunja, yani walikuwa na uwezo wa kumiliki mashamba, wanyama wakati ule, farasi, mifugo, nyumba, wake, nguo, kila kitu, dhahabu, fedha, vyakula. Dunia haijawapunja kitu. Na hasa baada ya Uislamu kuikomboa Maka, hakukuwa na tishio kubwa tena. Waarabu katika sehemu kubwa walikuwa hawawezi kupambana tena na dola ya Kiislamu. Wakawa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Uislamu ukatanuka ukaingia sehemu kubwa za Asia, ukasogea mpaka Europe, ukaja Afrika. Nini kilichowapunja? Hakuna. Kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri. Wao ndio walikuwa super power of the world. Wao ndio walikuwa dola kubwa, taifa kubwa la ulimwengu mzima, daula Islamia. Nini tena kilichowapunja? Hakuna. Lam tankusum. Hatari ad-dunya. Wa inna, na hakika sisi, asabna ma la najidu lahu mawdi'an, tumepata kile ambacho hatupati mahala pa kukiweka, ila turaba, isipokuwa kwenye mchanga. Sisi tumepata kitu ambacho hatuna tena pahala pa kukiweka isipokuwa kwenye nini? Kwenye mchanga. Maana yake kwamba tufe nacho tu basi, hakuna njia nyingine yote.
Tumepata, tumepata, tumepata mpaka mtu labda azikwe na mali yake. Maana afanye nini? Majumba anayo, usafiri anao, mashamba anayo, mifugo anayo, pesa anazo, nguo anazo, wapi tena pa kuziweka? Labda azikwe nazo, atatumia mpaka atachoka. Na wako watu Mungu kawapa neema hizo, wao njaa wanaitafuta. Sisi tunatafuta chakula, wao wanatafuta nini? Njaa. Nikikwambia hivi unaweza kushangaa, mtu anatafuta njaa eh. Anaweza kusema leo nitaamua kula jioni kwa sababu naona sasa hata hamu ya kula sina. Kwa hivyo asubuhi anakaa na njaa, mchana anakaa na mpaka ifike jioni kidogo hamu imenijia. Haya, leteni bwana, mmebanika yule bata wangu. Yeye njaa anaitafuta, sio shibe, njaa anaitafuta. Na kuna wakati mpaka anazichoka nguo za kuvaa, hii shaivaa sana na hii shaivaa sana, hebu nipite madukani nikatazame iko nguo kidogo mpya ambayo sijawahi kuivaa maisha yangu ninunue. Wako watu namna hii, njaa anaitafuta, nguo ya kuvaa yani anazichoka mpaka atafute ipi ambayo kidogo itambadilisha kimawazo. Kuna mtu unamwambia bwana, sasa basi itabidi likizo yako mzee, tunakuandikia tiketi uende zako Ufaransa kupumzika. Ah, Ufaransa mnanipeleka Ufaransa hii mara ya 10, unajua mnanipeleka Ufaransa. Hebu tafuteni nchi nyingine. Wewe ukiambiwa habari za kwenda Ufaransa sasa hivi utasema nani hamia huko huko. Anakwambia mara ya 10 hii tiketi yangu likizo Ufaransa, Ufaransa. Badilisheni nchi bwana. Nakwenda nchi nyingine. Ni watu wanachoshwa na nchi kuzitembelea. Sisi hapa mtu ukiambiwa tu bwana, kesho unatakiwa kidogo Makunduchi kule ukamuone mjomba wako anaumwa, sema da, nauli hiyo, unaanza kujikuna kwa ajili ya nauli tu ya kwenda Makunduchi. Mwenzako anachoka safari, kwa nini kaandikwa tiketi kwenda Ufaransa na kisha kwenda mara nyingi? Wako watu katika dunia wameneemeka kiasi hicho, na wako tunaohangaika kwa kiasi hiki ninachokisema. Sasa anayazungumza hayo katika namna yake huyu bwana. Sisi hatuna ila turabe sio kwenye mchanga, labda mtu akazikwe nayo. Walaula anna nabiyya, na lau isingekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam nahana katukataza an nad'uwa bil mauti, kuomba kufa, la da'autu bihi, mimi ningeomba kufa. Hapa ndio penye somo letu, annahyu an tamanni al mauti, kuomba nini? Kutamani kufa. Kwa hivyo kama unataka kupiga mstari, piga mstari kwenye hapa walaula anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna nabiy sallam nahana an nad'uwa bil mauti. Kwa hivyo anatuthibitishia kuwa Mtume sallam kakataza watu wasiombe nini? Wasiombe kufa. Lakini sema kama isingekuwa hivyo, la da'autu bihi, mimi ningeomba huko kufa na mimi nikafulia mbali. Sitaki tena hii dunia ishanichosha. Yeye haikumchosha kwa shida, imemchosha kwa kuona watu wamestarehe hata pakuweka tena mali zao hawana, labda wazikwe nazo. Basi yeye ndo anatamani ingekuwa karuhusiwa, anatamani afe asishuhudie ubadhirifu wa mali kiasi kile. Sio sisi. Sisi katika hali hiyo ungeomba Mungu akupe karne mbili, ile miaka 100 na 100 mengine. Kwani Mungu haiwezekani kunipa karne mbili? Inawezekana, si mwenyewe umesema walau yu'ammaru alfa sanati, hata kama angepewa umri miaka 1000, basi mimi nipe hata 1000 ni starehe katika hii dunia. Tungeomba hivyo sisi. Yeye anasema ingekuwa mtume katuruhusu kuomba kufa, mimi ningeomba kufa kutokana na anasa na starehe zilivyozidi, sitaki, zitanitoa kwenye imani. Niliwahi kusema kama tutayachunguza maisha ya masahaba na sisi tukalinganisha, tutakuta ni akili mbili tofauti. Sote ni Waislamu, sote tunasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, tunafunga, tunaswali sala tano, tunasali za sunna, tunakwenda hija, tunatoa zaka, tunatoa sadaka, tunaoa Kiislamu, tunarithi Kiislamu, tunarithia Kiislamu. Hizi formalities zote hizi taratibu zote tuko sawa sawa, lakini tukija tukagauge, tukapima sasa imani yetu na uelewa wetu kuhusu dunia na akhera, sisi na sahaba tutakuta vitu viwili tofauti. Nimesema sana maneno mpaka kuna watu wakawa wananifanyia kejeli. Wako watu tu humu mitaani, sahaba si kama sisi, sahaba si kama sisi, wananifanyia kejeli, lakini mimi sikujali sana, na kawaida yangu mimi nishazoea mambo kama haya. Ukitaka kuifundisha jamii lazima uichokoze. Kama hujaichokoza huifu.
Huifundishi. Na wako wengine wafe na vijiba vya roho, lazima nafsi ziwaume. Kwa nini umesema yale? Ndo ukiona sasa reactions zinakuja ujue sawa sawa. Ni sawa na mtu aliyekula kunde au maharage, kama hajapata hewa itakuwa hajala yale maharage, au maharage yale ni mabovu kwa kiasi ambacho hayana tena kazi, labda itakuja mbweo badala yake. Kwa hivyo ile reaction ndani ya jamii lazima ukubaliane nayo, lakini kila ukienda ndani utakuta fikra na utendaji wa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tuna tofauti kubwa sana. Umemwona Khabbab ibn al-Arat anavyoielezea nafsi yake katika jambo hili. Hatari. Thumma atainahu maratan ukhra, yule tabi'i Qais bin Abi Hazim anatuambia kisha tukamjia tena mara nyingine, tukamjia tena mara nyingine. Wa huwa yabni haitan lahu, na yeye anajenga uzio wake, anatengeneza uzio. Hait ni uzio, pia inatumika kwa maana ya ukuta, lakini mara nyingi uzio ule unaotumika kwa senyenge tuseme, ya miti au ya hiyo sasa siku hizi ya waya, fence utakavyoamua kuiita. Nini ndio uzio? Senyenge, fence, anatengeneza kitu kama hicho mwenyewe. Faqala, akasema, hali yake ishakuwa kidogo nafuu. Akasema innal, ndio maana akusema tumemkuta anajenga uzio wake, kuonyesha kwamba kapata nafuu, anafanya zile kazi zake mwenyewe. Innal muslima la yujaru, hakika muislamu ana nini? Anapewa ujira, analipwa. Fi kulli shay'in, katika kila jambo, yunfiquhu, analolitoa, kila huduma anayoitoa, kila jambo analolitoa analipwa. Illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha turabi, isipokuwa kitu ambacho anakiweka kwenye huu udongo hapati ujira, kwa mtazamo wa Khabbab. Kwa maana ukijenga jumba kubwa la fahari usifikiri utapata thawabu. Ukijenga msikiti utapata thawabu, ukijenga madrasa utapata thawabu. Lakini unajenga jumba lako la fahari la kwenda wewe kukaa, unajenga fence yako mwenyewe, Khababu yeye anaona kuwa humu hakuna ujira, kwa sababu wewe unaijenga dunia yako, hujajenga nini? Akhera. Kwa hivyo ukishona nguo nzuri ukavaa, si ukafanyaje, si dhambi, si dhambi, lakini hakuna ndani yake thawabu anavyoona yeye kwa mtazamo wake. Na yeye ni sahaba, hatuwezi kupingana naye kwa kiasi kikubwa, kwa sababu si mtu ambaye anaona mambo kwa matamanio tu. Za ukijenga dunia sana basi sawa, hutakuwa na dhambi kama umejenga kwa halali, lakini unaweza usipate thawabu kwa kujenga dunia bila ya kuitizama nini? Akhira. Hey, anatutisha kweli kweli. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa hadha lafzu riwayat al-Bukhari, na hili ndio tamko la mapokezi ya nani? Ya Bukhari. Babu alwarai wa tarki shubuhati, mlango wa upanyongo na kuacha vitatanishi. Alwara ni upanyongo, yani kuto kuwa na tamaa sana, ndio wara. Ni ule uchamungu wa kujiepusha. Ni wara ni uchamungu lakini wa kujiepusha. Kuna uchamungu si wa kujiepusha, uchamungu wa kufanya ibada sana. Waweza kumkuta mtu anasali sana, anafunga sana, anatoa zaka, anakwenda hija, anafanya mambo mengi ya uchamungu, lakini kuna vitu hajiepushi navyo. Kuna vitu hajiepushi navyo. Pengine ni majambazi wanamletea sadaka, wafanya biashara za haramu wanamchangia katika mambo yake. Bila shaka kwenye sheria kuna mambo mengi humo, lakini tunachozungumza uchamungu wa kujiepusha ni mgumu zaidi kuliko uchamungu wa utekelezaji. Tumefahamiana? Waweza kumkuta mtu anasali sana, lakini fisadi kiwembe, havikatishi vichinchiri. Na kuna mwingine unamkuta hasali, lakini mambo hayo pia hana. Maeneo haya katika kufanya vipimo yana kazi kweli. Tumeelewana? Yana kazi kweli kweli. Sasa wara ni ule uchamungu wa kujiepusha na dhambi, ndio wara. Babul wara, mlango wa kujiepusha na dhambi, wa tarki shubahati, na kuacha vyenye utata au vinavyotatanisha. Ndio tunaita upanyongo, ile wara au panyongo au kujiepusha na nini?
Na dhambi na kuacha mambo ya utata utata, kwamba unaliona lile jambo lenye jinsi lilivyokaa halijakaa vizuri, mara akili nakwambia haramu, mara akili nakwambia halali, lishakuwa la utata, mara ni makruhu, mara halina neno mubaha, lishakuletea utata, achana nalo. Ndi sawa sawa na una kiu sana we ya maji, alafu mtu akakwambia bwana, pana glasi ya maji hapa, lakini komba kakojoa hapa, tuna wasiwasi kuwa mkojo umeingia. Aka hatuna hakika sana, kama una kiu sana kunywa. Unaliangalia Sasa hiyo ndio shuba sasa, ishakuwa utata, unajaribu kukaa nao. Au unaambiwa haya ni majani ya chai, lakini kidogo kuna kijana mmoja mkorofi huwa anachanganya na bangi, hatuna hakika sana, unaweza kwenda kutumia kuchemshia ukapika chai yako. Unaona sasa ile ndio shuba. Umefahamu shuba? Upande mmoja inakupa uhalali, upande mmoja inakupa uharamu. Na hiyo nayo namna ya kuiacha ni jambo muhimu katika kuimarisha ucha, isipokuwa itakapokuwa dharura, hayo mengine yatazungumzwa. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhimun, na nyie mnalihesabu jepesi, nalo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa zito. Hii katika Suratun Nur kwenye habari za kuzuliwa Bibi Aisha lile jambo chafu. Sasa kuna baadhi ya masahaba walikuwa wepesi sana wa kueneza kauli, na hii ndani ya jamii ipo. Kuna watu bana, usimwambie neno, ukimwambia neno basi lishafika kwa mtu yoyote wakati wowote, hawezi kuvumilia. Akifika kijiweni, ye ni msemaji wa kila jambo ambalo kalisikia jana, leo, juzi, mradi tu analikumbuka. Kuna kijiwe kimoja hapa Zanzibar, sitaki kukitaja kijiwe gani, na huyo mzee ameshakufa. Huyo mzee alikuwa ni mzee wa story. Akifika kijiweni anakaa kitako, ukimwona kimya hana pesa. Ambapo mzee, mbona kimya? Asema betri haiwezi kuzungumza, radio haiwezi kuzungumza bila betri, hamjatia betri. Sasa betri nini? Si kahawa. Haya, mpe kikombe kimoja cha kahawa. Anapewa kahawa na kashata. Akimaliza kikombe kimoja asema jana usiku hatukulala mtaani. Kuna nini? Yule jirani yetu fulani kagombana na mkewe. Si unamjua fulani? Walikuwa wanagombana na mke wake maneno che. Ye ni stori za watu tu kijiweni, na kahawa ya bure na kashata ya bure. Sasa ndani ya jamii wako watu namna hii, akisikia neno la kweli au la uongo, adha'u bi, hulieneza. Sasa walikuwemo baadhi ya watu walipolisikia lile jambo bila uhakika, bila nini, wakaamua kufanyaje? Kulieneza. Sasa Mwenyezi Mungu anasema watahsabunahu hayyinan, na nyinyi mlikuwa mnaliona jepesi hili la kusema sema, wa huwa inda Allahi adhimun, nalo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Zuia sana ulimi, ulimi uliponza kichwa, ulimi uliponza, kama alivyosema mshairi, ma nadimtu ala sukuti marratan walaqad nadimtu ala alkalami mirara, sijawahipo kujuta kwa kunyamaza hata mara moja, lakini nimejuta sana kwa kusema sema. Kusema kunaweza kumpelekea mtu akafanyaje? Akajuta. Wakati mwingine sisi wengine tunaosema sana mpaka tunaogopa. Mimi nasema sana, katika unio kusema sana ni pamoja na mimi. Si kusema sana kwa kukaa na mtu. Mimi ukinipa microphone, ukinipa chombo cha habari nitasema, itakuwa balaa. Sasa wakati mwingine tunakaa tunajitathmini, tunasema haya bwana tumesema, Mungu atusamehe mengine. Kwa sababu wakati mwingine mengine yanawagusa watu na yanawakera watu. Yakina Afande Rama ya nani amenitishia tishia kwa. Haya twendeni, lakini tutaendelea. Mimi siku ya sema tu mmoja kanijia, wewe uliona? Si umeona filamu tu, unataja taja nini? Si uliona kwenye simu tu umeonyeshwa hivi? Una hakika gani kama limetendeka lile? Kanitisha kweli kweli. Lakini nikamwambia sishtuki, mwendo mdundo. Mimi sikusema kwamba nina ushahidi wa kwenda mahakamani na nini. Mimi nimezungumza kama joke tu, au sio bwana? Lakini ingekuwa linamhusu shekhe lile, ingekuwa balaa. Afadhali alijamhusu shekhe safari hii. Wa tahsabunahu hayyinan, na mnalidhani kwa hilo ni jepesi. Wa huwa inda Allahi adhimun, nalo kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Waqala ta'ala, na kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yuko kwenye mavizio. Mirsadi inatafsiriwa katika maneno mengi sana. Nimechagua neno hili tu kulitumia, lakini wale watu wa vijijini sana huko wana kitu wanaita kidungu.
Kidungu linakuwa kama jukwaa, lakini limejengewa majiti au kama mnara. Kwa nini mnakaa juu? Ili kuweza kuona eneo kubwa kubwa zaidi. Wale wenye kucheza mchezo wa ng'ombe wanajua kuwa linajengwa shamiana kama hilo, na watazamaji wengine wanakaa wapi? Wanakaa juu, hasa wale ambao wamekuja tu kwa ajili ya kushuhudia yale mambo, hawana taaluma na ule mchezo, wanakaa juu kule kwenye kidungu kile, kwa sababu kuna hatari yule ng'ombe. Yule ng'ombe akija anakuja na hasa analenga maeneo nyeti ya viwanda, uwekezaji. Anakuja kwenye sehemu za uwekezaji, moja kwa moja anapiga kule. Unajua sehemu za uwekezaji, maeneo nyeti ya viwanda, kule ndo anakokuja akapiga kule. Sasa kama hujui kumcheza na wewe uko chini pale, na kama ndo hakuna namna vile ya uzio na halafu ana nguvu, anaweza kabomoa chochote. Hata hilo jukwaa wakati mwingine anaweza akapiga nguzo chini, watu wakajiza. Kwa hivyo wanakaa juu kule, lakini wanapata kuona kila kitu. Na kama vile kwenye mambo ya viwanja vya mipira, lile jukwaa kuu kule wanakaa juu, wanaona kila kitu. Ile ni namna fulani ya kidungu. Lakini wanajeshi wanayo zaidi kwenye kambi zao, panakuwa na sehemu juu kwa ajili ya lindo, na anakuwepo mtu mwenye darubini yake, anaona eneo la kambi na nje ya kambi lote, na anakuwa na silaha ya kuwahi adui yoyote anayeingia pale, na anakuwa na ya mawasiliano kuambia walioko kwenye kambi, sasa tumevamiwa. Nacho kile kinaitwa kidungu. Kwa wale wazoefu wa kina Kazoba kuangalia michezo ya vita, sinema, wamevikuta sana vidungu hivyo Na wa makomando wanaanza kupiga kule kwanza, anamwangusha yule kwanza, alafu ndo anaingia kwenye kambi. Kile kinaitwa nini? Ndo mirsadi ile inaitwa. Inaitwa mir. Siku hizi wataalamu wanazo za kuchunguza mambo ya nyota na mwezi, madarubini makubwa makubwa huko marasidu alqamar, ndo ambalo linatuletea mjadala wa Waislamu kwenye miandamo ya mwezi. Baadhi ya Waislamu wanatia shaka kuwa ziko nchi zinatangaza mwezi umeandama, lakini kumbe wameuangalia kupitia kidungu kwenye darubini zao za mirsadi ambazo watu wa kawaida kwa macho wasingeweza kuuona. Nalo lina mjadala. Je, mwandamo wa mwezi wa aina hiyo kutafuta kupitia hizi darubini unafaa au haufai? Ndio maana tunafika mahala tuna mambo mengi hatujayamaliza bado Waislamu kifatwa. Tumefahamiana eh? Ni mirsadi tunazungumza. Inna rabbaka la bil mirsad. Lakini hapa kama tunavyosema na kuambia wenzetu siku zote, maana hapa sio ya kwanza kuwa Mungu kakaa kwenye kidungu anaangalia mchezo wa ng'ombe. Sio kwamba Mungu kakaa kwenye mnara na darubini anautizama ulimwengu. Maana yake Mwenyezi Mungu anaona kila kitu, ndio mradi wake. Inna rabbaka labil, maana yake Mwenyezi Mungu anaona kila. Hatuchukui maana ya kwanza. Sasa wale wanaosema oh maana ni ya kwanza tu ndio wanaleta tabu. Sasa watuambie kaka kitako anatizama, sio anafanyaje, wanakwenda kwenye tashbihi. Sisi tunachukua moja kwa moja maana ya pili kwamba Mwenyezi Mungu anaona kila kitu, ndio inna rabbaka labil. Tumefahamiana vizuri hapo? Mwenyezi Mungu yuko kwenye kidungu, manake anaona kila kitu, ndio muradi wake. Chote kinachohusu ulimwengu na walimwengu anakiona mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hatari. Kwa hivyo aya inaonesha ikiwa hivi ndivyo mnasaba wa hizi aya ni nini? Hili la kwanza kusema watahsabuna huwa hayyinan wa huwa indallahi adhimun, nyie mlikuwa mnaliona ndogo, kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa, kwamba kama mngekuwa na uchamungu wa kujiepusha msingefanya haraka kulitangaza hili, mngesubiri. Kwa hivyo inaonekana nyinyi ni wapakaziaji, mnatega masikio kusikia habari, mnaieneza tu bila uthibitisho wa aina yoyote, na hata kama kuna uthibitisho mengine si ya kutangazwa. Kwani ikiwa mtu kamfumania mkewe atakiwa atangaze? Kwani la kufumania ni jambo zuri? Lakini atoke asubuhi, jamani, jana mmemfumania mke wangu, itakuwa anamvunjia nani heshima? Si kama hamtake mpige talaka, ngoma imekwisha. Akiulizwa umemwacha kwa sababu gani? Dunia na mambo mengi. Kamaliza. Kwa nini umempa talaka mke wako mmekaa miaka 20? Jamani dunia na mambo mengi, niacheni. Limekwisha. Hakuna kulipakaza, faida yake nini sasa kulipakaza? Sasa yako mengine hakuna sababu ya kuyaeneza. Wewe unaliona dogo, halafu linakuja kuwa kubwa. Wewe ukisema mmemfumania, mwingine ataongeza sema Jamaa hana umeme sawa sawa, battery down, ndio maana watu wanamsaidia kazi. Haya, badala ya kusikitikiwa unazidi kupondwa. Imehusu nini kuyasema? Nyamaza. Kwa hiyo kuna vitu sivyo kuvisema, uweza kuviona vidogo, kumbe ni vikubwa. Na hapa aliposema inna rabbaka labil mirsad, muradi wake kwamba Mwenyezi Mungu anaona kila kitu. Kwa hivyo ukishajua hicho unakuwa na tahadhari kila wakati, kwa sababu unajua Mungu ananiona, yuko juu, anaona kila kitu, siwezi kujificha. Ndo haya mambo ya CCTV cameras. Kwa hivyo ukijua hapa pana kamera, manake sasa utaogopa kufanya tukio. Hizi ndo aya ambazo ameziainisha mwandishi katika somo hili. Tunaanza na hadithi, na ndio lengo la hili la kitabu. Wa an Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi faman ittaqa shubuhati istabra'a lidinihi wa irdihi wa man waqa fi shubuhati waqa fi alharami karra'i yar'a hawla alhima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimu ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu muttafaqun alayhi wa rawayahu min turuqin bi alfadhin mutafawita au mutafariqa mutaqariba bi alfadhin mutaqariba. Haya katusaidia sana al-Imam An-Nawawi. Hadithi hii ni katika hadithi maarufu na inasemwa sana, lakini kama alivyoeleza chini huku utaikuta ina matamshi tofauti tofauti. Wakati mwingine huku unakuta neno limetajwa hili, wakati mwingine hili, hapa limepungua, hapa limeongezeka, Lakini bado malengo ya mazungumzo ni yale yale mamoja, inasema kitu kile kile kimoja. Sasa tutizame kwa lafzi aliyochukua yeye kutoka kwa Nu'man bin Bashir, sahaba huyu, yeye na baba yake radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi na wote wawili, yeye na baba yake, kwa sababu walikuwa masahaba wote. Na mara nyingi habari hii inawakuta watu wenye asili ya Madina mara nyingi kuliko watu wenye asili ya nini? Ya Makka. Qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie akisema, innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi, wa innal harama bayyinun, na hakika haramu iko wazi. Innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi, wa innal harama bayyinun, na hakika haramu iko wazi. Bayana, kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, vya halali vipo na vya haramu vipo, na hakuna tatizo katika kujua vya halali na kujua vya haramu. Njia iko wazi. Hili ndilo linalosemwa ndani ya hadithi hii. Lakini wa bainahuma mushtabihatun, na baina ya mawili haya ya halali na haramu kuna vitatanishi. Mushtabihatun, vitatanishi vyenye kuleta utata, vinavyobabaisha mtu asijue kuwa hichi ni cha halali au hichi ni cha haramu. Tena la yaalamuhunna kathiru minan nasi, hawajui vitu hivyo wengi katika watu. Nimeambiwa leo kutakuwa na shughuli hapa maalumu baada ya salati lishai, na kwa hivyo tunaomba tumalize darasa mapema, lakini tukiamua kuendelea na hadithi hii maudhui yetu itakuwa ndefu sana. Kwa hivyo mimi naikata hadithi hii kuanzia hapa, tutakuja kuanza famanitaka shubhati, ndio tutakapokuja kuanzia, lakini nafafanua tu zaidi kwa kipande hichi tulichokuwa tushakisema. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, hakika halali iko wazi bayana kabisa, haitaki tochi, na haramu iko wazi bayana kabisa, haitaki tochi. Lakini wa bainahuma mushtabihatun, kule kwenye riwaya nyingine wa bainahuma umurun mushtabihatun, baina yake kuna vitatanishi hivi ambavyo ukiviangalia mara vinaweza kukuvuta kwenye uharamu, mara vinaweza kukuvuta kwenye uhalali. Tena basi la ya'lamuhunna kathiru minan nas, wengi wa watu vitu hivi hawavijui, ndio vinawababaisha na kuwatia kwenye utata. Na ndio utakuta hata mizozo yetu Waislamu wakati mwingine inakuja hapa kwamba hili ni haramu au halali, tunaanza kuvutana, au wengine hii ni makruhu, wengine imefikia haramu, wengine wanasema hii halali. Hivi tunazozana sana kwa sababu yale maneno la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Sasa ilitakiwa wanazuoni ambao si kathiru minan nasi, qalilu minan nasi, wao ni kidogo katika watu, wafike mahala wajenge mtazamo hapa Wa pamoja. Lakini wakati mwingine wanazuoni nao wanaanza kuvutana katika kutilia nguvu rai. Ndio ukamkuta mwanachuoni mwingine anasema sigara haramu, mwingine anasema sigara halali, mwingine anasema makruhu. Sasa ingekuwa kuna mtazamo mmoja hivi unaofanana, lingekuwa halileti utata huku chini. Lakini kwa sababu na huko juu nako kwa wale kalilu mina nasi nako hakuna misimamo inayofanana tena, tunafika mahala tunavutana. Mwingine anasema kufuga ndevu mwanamume ni sunna muakada, mwingine anasema hata ni fardhi, fardhu ainin. Kila mwanamume mwenye kuota ndevu lazima afuge ndevu, na ukinyoa ndevu haramu, na sala yako batili, na haifai kuwa imamu. Nikasema umefanya jambo la makuruhu tu, na sala haina uhusiano na ndevu. Mwenye ndevu anaingiza udhu, na sio na ndevu anaingiza udhu, na masharti yametimia, basi twende. Sasa kule juu hatujakubaliana, na huku chini tena sasa watu wengine wanavurugana. La ya'lamuhunna kathirun minan nasi. Tufike hapa kwa leo. Wassalamu alaikum